Nimekuita mwanangu, binadamu uliyezaa naye hayuko vizuri,
Kwa nini mama yuko vizuri?
ana matatizo, na yule ambaye anatakiwa kwenda kule duniani ni mtoto wako tu na sio wewe.
Sasa mama ataendaje mtoto tu pasipo ya mimi sasa?
Hauwezi kwenda kwa sababu ulivuka mila na desturi zetu. Kwa hiyo atakayeenda ni mtoto tu na sio wewe.
Mama, haifai mtoto wangu mimi kwenda kule.
Wewe huwezi kwenda, nimeshasema atakayeenda ni mtoto wake tu, sio wewe.
Najua hilo ndio nilikosea, lakini sasa naomba tu niende kwa mara moja.
Sawa, limetokea, lakini wewe huwezi kwenda, nimeshasema.
Aha, vipi?
Safi.
Vipi Johnson umemwona lini?
Na muda mrefu sijamuona. Kuna siku kulitokea msiba nyumbani kwao pale. Sasa huo msiba hata hakusubiria mdogo wake azikwe, akarudi kijijini kwa sababu anadaiwa kila kona, yani kila mtu anaulizia Johnson yuko wapi, Johnson yuko wapi, Johnson yuko wapi, hadi nimeshindwa kuwajibu.
Kaenda kijijini.
Ndio.
Kijijini kwao kaenda.
Kijijini kwao.
Kwa maanisha baada ya msiba yeye akaondoka kaenda kijijini.
Ndio.
Okay. Basi sawa.
Hey, stop hapo hapo. Afadhali hata nimekuona. Mume wangu kule amehama na nahisi wewe unatambua mume wangu aliko.
Hivi we dada, unataka niongeaje ili unielewe? Unataka nikwambiaje ili unielewe kwamba mimi siwezi kuwa na mume wako?
Wewe si nilikukuta na mume wangu, wewe unatembea na mume wangu wewe.
Sasa kama amehama ameondoka sehemu nyingine, ndo mimi nipo naye?
Kilikuwa kinaendelea nini pale?
Dada samahani, unakumbuka mara mwisho nilikwambiaje? Mume wako kamtafute kwenye nyumba za madangulo. Mimi sio dangulo. Kwa hiyo kama unamtaka mume wako kamtafute kwenye nyumba za madangulo.
Wewe ni mchepuko wa mume wangu. Ina maana alikohamia mume wangu wewe unapatambua vizuri tu.
We dada, sikia nikwambie. Kwanza huyo mume wako angekuwa anakupenda sana, angekaa pale, angetulia mpaka anakukimbia naondoka. We dada unagubu.
Sasa sikiliza. Leo mimi niko mguu wangu mguu wako kunipeleka alikohamia mume wangu au alipo mume wangu. Kama umefungia ndani kwako leo utanionyesha.
Kitu gani kimemfanya mume wako mpaka aondoke nyumbani akukimbie? Ni nini?
Sikiliza nikwambie, nitakufanyia kitu mbaya wewe ambacho hujawahi kufanyia hata siku hiyo.
Utanifanya nini wewe?
Kesho.
Nitakuonyesha.
Sawa.
Afadhali nimekuona.
Babu, wewe vipi kwani mbona unafuatilia fuatilia sana?
Nilikuwa nakupa taarifa tu kwamba mdogo wako atakufa.
Hiyo vipi huyo? Wewe ni mzima kweli? Kwa babu ndakufanya kitu mbaya hutoamini yani. Wa, mimi sio mrembo unajua. Mimi ni sio nikwambiaje? Mimi mtu mbadi kinoma babu. Wewe mpuuzi nini? Unamuua wewe?
Atakufa.
Shenzi kabisa.
Sasa mambo huko nilipotoka kuna taarifa mbaya sana.
Taarifa gani tena?
Mdogo wake Johnson kafa.
Mdogo wake Johnson kafa?
Ndio. Alafu isitoshe kaka yake kakimbia. Yaani anadaiwa kila kona, kila sehemu anadaiwa.
Kona mdogo wake amekufa kwa sababu gani?
Mimi huko ndo sipajui. Mimi nilipotoka huko kuta tu mdogo wake Johnson kafa.
Basi sawa, lakini msiba si bado upo?
Upo ndio.
Basi sawa, ngoja mimi nikaangalie msiba.
Haya basi, kwa heri.
Baadaye.
Hehehehehe, jamani, maajabu ya dunia. Hivi ni mume wangu au?
Mume wako tena?
Kwani uliniacha?
Hebu ongea kilichokuleta huko, sijui unaenda wapi, sijajua.
Sawa, ulinirudisha, ulinipa talaka,
Sawa, lakini nimeshakupeleka kwenu. Umenielewa?
lakini subiri nikuulize kitu kimoja. Ulivyonipeleka kule, uliniachia hela ya matumizi ya siku zote?
Ndio maana nikatoka kwetu nikakupeleka kwenu. Inamaanisha utakula huko huko kwenu.
Kwani mimi mke wa nani?
Kwa siku zote ulikuwa unakula wapi?
Nachokihitaji mimi ni huduma kutoka kwako.
Huduma. Ah, hebu niache mimi niende kazini, nitakufuata kwenu.
Na tena hata afadhali nimekuona tena umehama na kuhama ukahamia nyumba nyingine ukaniogopa mimi eh?
Eh, nimetoka kwa ndugu yangu kumsalimia hapa.
Na cha ajabu kule nyumbani kwetu umehama, sio kwenu. Mbona kuona umetoka hapa, unatoka hapa, unatoka unaenda hapa.
Nenda kwenu nitakutafuta. Eh, hilo ndo jibu.
Siku zote hujaleta hata msaada wowote, ndio unifuate mimi wewe.
Ila hiyo ndo imeisha. Kwa hiyo.
Haya.
Aha. Eh, bwana vipi ndugu janja?
Salama kaka.
Upo Johnson?
Namshukuru Mungu.
Sikuoni kabisa, ni vipi?
Sina maana hiyo kwamba nimekukimbia, hapana.
Naona umenikimbia nini, hela yangu yenyewe hujanipa.
Nadhani unafahamu fika matatizo yalionikuta. Nimeondokewa na mdogo wangu na maisha magumu ya Dar es Salaam nimeshindwa kuyafford. Hivyo basi, kwa madeni nilionayo nimeamua nije kupambana huku ili niweze kupata kipato cha kuweza kukidhi madeni ambayo watu wananidai. Sidhani sasa hapo kukimbia inatoka wapi.
Mimi hukunipa taarifa yoyote kwamba labda umepotelea au una matatizo gani, hukunipa taarifa.
Tuseme tu labda kwa sababu kupata taarifa, kwa maana ipi? Kwamba hata msiba wenyewe pia unapokuja haujawahi kutoa taarifa kwamba siku fulani kwamba msiba unaingia, hujawahi. Watu huwa wanajumuika kwa kusikia, ndipo wanafika.
Sawa.
Sema wewe ukusikia, labda hilo ndo tatizo, labda
Hukunipa taarifa ya msiba wala hukunipa taarifa aina yoyote. Sawa. Mimi nakutafuta sikuoni wala sijapata taarifa aina yoyote ya kwenu. Lakini anyway, hela yangu vipi?
hela yako nitakupa kwa sababu nimekwambia niko napambana, nafanya kazi ili niweze kukupa pesa yako.
Kuna nini hapa?
Namdai hela yangu huyu 120,000.
Shilingi ngapi? Nataka hiyo hela.
Iko
Njoo chukua.
wapi hela yangu?
Njoo chukua. Mimi ni mtoto wako. Mamangu aliondoka duniani akiwa na mimba yako.
Sawa, nimekuelewa. Hivyo basi, hacha twende nyumbani tukazungumze kuhusu hilo.